Ndio maana hatuhami na ndio maana tunasema ya kwamba tarehe 23 mechi yetu ni Benjamin Mkapa. Kama uwanja wa Benjamin Mkapa hauna shida yoyote, sisi hatuwezi kwenda kucheza uwanja wowote ule zaidi ya Benjamin Mkapa, na tunabaki hapo kwa sababu ya wingi wa mashabiki tuliokuwa nao. Sababu pekee itakayotuhamisha Benjamin Mkapa ni uwanja ule ufungwe na serikali, lakini kama uwanja uko wazi, sisi tunatakiwa kubaki Benjamin Mkapa kama ambavyo tunabaki Benjamin Mkapa tarehe 23, na tunabaki Benjamin Mkapa kwa sababu yenu ninyi mashabiki. Tunaamini mpo wengi na wote mnastahili kuja Benjamin Mkapa, na ndiyo maana tumechagua na ndiyo maana tumebaki Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni chumba cha baba, halali mtoto. Ndio maana watoto wote wamekwenda Zanzibar. Baba.
Bwana Ali Salum Mnolela, chambua hiyo.
Sasa huyu anacheka nini?
Kafurahi sana kwamba kwa Mkapa ni kwa baba, halali mtoto, ndio maana watoto.
Huyu alikuwa anamsikiza Ahmed afu alivyoona pande umelileta hapa. Bwana, nimemsikiliza Ahmed, lakini kwenye ishu ya biashara ya mpira kila mtu anafanya kimpango wake kwa yeye anavyojua. Sasa wao kama wameamua kubaki kwa Mkapa, wabaki kwa Mkapa, ila kama kuna mtu yeye kaamua asibaki kwa Mkapa, na yeye naye ni maamuzi yake. Umeelewa vizuri? Na kwa hizi siku za karibuni imeonekana wazi kabisa kwamba Simba wanaenda sana viwanjani. Umeelewa?
Kuliko timu yoyote.
Kuliko tuseme tu wapinzani wao wa karibu Young Africa. Hii siku za karibuni wameonekana mahudhurio kama yamelegalega. Na hii nafikiri katika mpira kuna kitu fulani tunasema mazoea, yani kuzoea. Unajua washabiki wa Young Africa unajua timu yao tunasema imewafurahisha mpaka sasa wamesha kinai na yale mafanikio.
Tafadhali bwana.
Umeelewa vizuri.
Yaani kuna mashabiki wa Yanga wamekinai mafanikio ya Yanga.
Sasa yani mpaka kwenda viwanjani sasa inafika wakati mtu anaona bwana, sasa wao lengo lao labda Yanga kupeleka mechi Zanzibar mfano. Make hapo issues ndio ipo hivyo.
Ndio unaulizwa sasa, maana Mnolela unaulizwa na mtu. Hebu Mnolela, kwa kifupi tu tuambie sababu ambayo unaamini ya msingi Yanga Afrika kwenda Zanzibar ni ipi kutoka kwa Mkapa? Utasemaje?
Na mimi nawaelewa. Cha kwanza ni issue ya kibiashara, cha pili ni kwenda kufuata washabiki.
Utasemaje? Na ambako Dar es Salaam hawapo.
Wapo lakini hawaendi viwanjani sasa hivi kwa idadi ambayo wao wanaitaka.
Wana viburi.
Si ipo wazi, si ndio maana mwisho wa siku waliamua watu waingie bure. Sasa mechi ukiipeleka Zanzibar kwa eneo zima la business wanakuwa wamefanikiwa kwa sababu washabiki watajaa, alafu cha pili watapata na hela. Sijui unaelewa. Yaani watu wa Zanzibar ukiwapelekea leo hii Yanga katika mechi ya kimataifa lazima waje, kwa sababu Yanga hajacheza mechi za kimataifa Zanzibar muda mrefu.
Kwa wakizoea na Zanzibar itakuwaje?
Watu unarudisha sasa huko.
Du.
Hawa huku tayari wanakuwa na wao wamemiss.
Wamemisi. Bana mpira umefika huko.
Sasa si ndio business? Yaani mpira ni swala zima la biashara.
Oh. Kwa yani viongozi wa Yanga wawachanganye hivyo hivyo mashabiki. Yani kuna muda wawapeleke Zanzibar, muda warudishe Dar, ikiwezekana kama Mwanza kuna uwanja mzuri au Arusha tuseme.
Unapeleka watu wanaenda kuangalia.
Sawa. Bwana Kachero, kauli ya Ahmed Ally kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Mkapa ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Tukiacha masiara yote ambayo unaweza ukafikiria kaongea masiara, lakini ni picha wazi inaonyesha hivyo. Ni wazi kwamba Simba kwa Mkapa ndiye ambaye anakuwa na matumaini mengi kutoka kwa Watanzania kuliko klabu yoyote.
Kwa hoja ya rekodi zilizopo na historia, jibu ni ndio bila kupepesa macho. Jibu ni ndio. Jibu la swali lako ni ndio kubwa tu.
Sawa, sasa swali langu la pili, nataka faida ambayo Yanga wataipata wakiwa Zanzibar, ambayo kama wangebaki kwa Mkapa kama Simba wasingeipata.
Naongea kwa matazamio kwa sababu bado hatujaona watachezaje kule na watu kweli wataenda.
Ya kwako.
Mnolela amehisi wanaweza kujaza.
Kwa hiyo mimi sihisi,
Leo napata kazi hapa. Kama wanaweza wakajaa.
nataka nione.
Bwana, umesikia hiyo? Kachero haamini moja kwa moja kama watajaa, anataka aone kwa macho.
Yes. Nithibitishe mimi Pilato kwamba watu 15,000 hawapa amani ya Yanga wamejaza. Umeelewa?
Tomaso wewe.
Kwa sababu na hata Simba kusema unabaki kwa Mkapa sio guarantee kama watajaza.
Wanaweza wakajaza kaka.
Ila guarantee ambayo tiketi gani hizo?
Wameshauza sold out tayari Tanzanite ambazo ni 250,000.
Ambazo zinakuwa ngapi unajua? Chache.
Maziku bwana.
Kwamba zifiki 100.
Kwani hizo ndo tiketi zinazojaza uwanja?
Sasa chache hizo ndo sold out sasa. Unaniangusha bana.
Kweli?
Hizo ndo tiketi zinazojaza.
Mzunguko zile ndo uchambuzi uanzie hapo. Kwa hiyo sasa Simba naye kubaki Mkapa haigarantii kwamba atapata watu 60,000.
Wameposti.
Ila garantia ambayo naona anaweza kupata ni watazamaji wengi. 60,000 ngumu. Ila 30,000 Simba anaweza kupata, 25,000 anaweza kupata.
Basi huko 40,000 vipi?
40,000 nina mashaka.
Mtihani.
Nina mashaka sana kama Simba anaweza kupata 80% ya watu kwenye uwanja. Yanga ameenda Zanzibar. Moja ya sababu ni kutafuta solution ya muda mfupi ya kupata audience ambao watawapa vibe. Wanaamini 15,000 ni wachache. Wakitumia juhudi tu wanaweza kupata. Kama wana uwezo wa kutoa Costa 10 kutoka Dar es Salaam kwenda Rwanda, kutoka Dar es Salaam kwenda Congo, kwenda nchi za jirani hapa Zimbabwe, wanaamini wanaweza kuwatoa wale na boti wakaenda wapi? Zanzibar. Sasa kwa 15,000 Yanga wanaamini wanaweza kujaza. Mahesabu hayo. Kwa hiyo na ule uwanja ukijaa, maana yake wanapata ile vibe. Ile vibe ndio linawapa confidence kwamba tuko nyumbani hata kama ni amani. Sio, unanielewa?
Okay.
Haya ni mahesabu yao. Umeelewa? Kwa hiyo sasa inabidi tuone iko kitu kimetokea ndio mimi nikupe jibu. Kwa mimi nisingependa kutabiri kwa uhakika wakati bado mambo yamekuwa kwa wasiwasi.
Yaani kwenye hili farasi mimi kwa hali yao sasa hivi ya timu yao na washabiki wao kwenye mahudhurio ya uwanjani, mimi nimewapongeza 100% kwenda Zanzibar, kwa sababu watapata vitu vyote viwili.
Kwenda Zanzibar.
Watapata hilo vibe la watu, watakuwa wengi, watapata pia na hela.
Alafu kingine ambacho nahisi wamekikimbia ni ujue mkishakuwa na Simba kwenye uwanja huu wa Mkapa, mechi zile zitakuwa zinapishana aidha siku moja. Kwa hiyo wanakuwa watu na mambo ya kiimani, akitangulia huyu anaweza akaona jinsi uwanja, akitangulia mimi anaweza kanifanyia figisu kwa sababu tuko hapa wote tunatumia uwanja mmoja.
Kwa bora akatangulizane na Azam na Singida kule.
Sasa kwa sababu ya userious kule hawana utani huo. Kwa sababu ya userious wa mashindano hakuna haja ya kufanya hizo zogozogo na mtani. Kwa hiyo sisi tujitenge. Nataka kuamini hiyo sababu mojawapo nao waliifikiria.
Sawa, vipi kuhusiana na kauli ambayo nyinyi viongozi ulisema awali Ahmed Ally mmekubaliana? Ulisema kwamba imekaaje vile?
Kilichoamriwa ni kwamba mechi hii itakuwa ni bure. Hamtaki bure, hamtaki bure, tutangaze viingilio.
Nimepewa mamlaka kutangaza viingilio. Mzunguko shilingi 5,000 Simba, VIPC shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000, VIPA shilingi 30,000, Platinum 150,000, Tanzanite 250,000. Hao ndo Simba, hawana cha bure. Wao wamekataa kata kata bure.
Ahmed kaleta comedy.
Kama ni kweli mashabiki wakawa wametoa kwenye kinywa chao maneno haya wakiwa wako serious, hawajatengenezwa kusema kwamba hawataki bure, ina athari.
Kipimo siku ya mechi pale. Mechi ikichezwa si tutaona.
Bure alafu Maziku bure ujue sio starehe. Yaani starehe ya mpira ulipie kiingilio uingie. Yaani unajua bure kisha kwa unajua hata mimi binafsi na wapo kundi la watu wengi tu, mimi mechi yoyote ukishaniambia bure siendi. Na tupo wengi watu wa aina hiyo.
Okay.
Yaani bure sio starehe, starehe inabidi uilipie ndio utaenjoy. Sasa washabiki wa Simba nafikiri ninachokifikiria mimi na wao wanafikiria kwa kuwa wanajua kabisa hadha yake.
ya kuingia bure pale kiwanjani, hautoenda kuenjoy huko.
Kwa naamini mashabiki wa Simba hawataki kweli bure.
Wako serious kabisa. Na nafikiri hata washabiki wenyewe wa Yanga sio wote ambao wanapendezwa na hiyo bure.
Hawataki kabisa. Ila kuna wengine wanapendezwa.
Wapo wale wazee wa mseleleko tena.
Unaliona hili Abissai, labda miaka hata 5 au 10 hata kenda, Simba hawatajutia hii kauli ya kwamba hawataki bure. Kuna muda watahitaji mashabiki na mazingira, wakiangalia hapa mashabiki hawatatoboa kujaza full house, watatangaza bure. Unatarajia hilo? Na kama itatokea itawatesa hii kauli?
Simba wameanza kulipa michezo ya kimataifa kwenye kipindi chao cha Mapinduzi tokea 2018. Leo tunazungumza ni miaka 7. Kama wamekuwa na kawaida ya kulipa miaka 7, wameshapata usugu wa kuwa wanalipa na kuzoea hii michezo.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiniambia kwa historia hiyo nichukue miaka 7 mbele tena, maana yake wataendelea na huo huo ndio utaratibu wao. Kwa kuangalia iko walichokuwa nakifanya. Na Simba wanapenda zile mechi, Simba akishinda mechi hii, akishinda na ile, wanaingia group stage.
Okay, sawa.
Hiyo ndio huwa wanajaza kuliko mechi nyingine. Kwa sababu wanajua ni mechi za kimaamuzi. Mimi jambo langu kubwa ambalo natamani kuliona ni je, kwenda uwanja wa Amani kutawasaidia Yanga kiasi gani kucheza na kushinda hii michezo, na Simba kubaki peke yake kwa Mkapa, hiyo itacheza nafasi gani kwenye kuwafanya wao wacheze?
Ndio.
Sababu wakati mwingine mtani akiwepo hapa hapa anakuhamasisha kidogo upambane.
Mambo yanakuwa mengi kidogo.
Sasa ngoja tuone hivyo viwanja vina nafasi gani, lakini kubwa kwa kubwa ni mahesabu makali.
Sawa.
Unajua muda ule ulikuwa umenibana hapa, kuna mtu kanitumia message, mbona Maziko alikuwa anataka utoe kauli, nilikuwa nataka nisemeje? Unajua tukiangalia kalenda utanielewa. Salum na Jonas. Hii mwezi wa 11 hii tarehe 22 na tarehe 28 wanaweza mechi mbili mbili, Simba, Yanga, Azam, Singida, alafu watapause. Tunaenda kwenye AFCON. Disemba yote inaisha. Watarudi Januari kwenda Februari michezo mingine. Hapo kuna muda wa timu kubadilika. Kuna muda wa mambo mengine kutokea.
Sawa.
Umeelewa? Kuanzia hapo kutakuwa kuna tathmini nyingine itafanyika kwenda kwenye hiyo michezo minne. Kwa mimi nikisema tu nilazimishe kusema aendi huyu anaenda huyu, nitakuwa nimetabiri. Ila ukiniuliza hivi, simple question. Kwa performance hii ya Yanga hii, tuchukulie mfano ndo makundi angekuwa anachezwa mwezi huu Novemba, Yanga mimi nilikuwa simuoni akienda. Kwa Novemba hii ningeona Al Ahly anaenda, ningeona FAR Rabat anaenda.
Acha bana.
Yanga na JS Kabylie ningeona na wakati mgumu.
Hapo nakuelewa.
Umeelewa? Lakini sasa performance huwa inaweza kubadilika. Simba Yanga wana kawaida ya kuanza tofauti hatua ya makundi.
Ndio.
Mechi mbili za mwanzo kutokana na ratiba. Hii anaanza ugenini, hii anaanza na mtu mgumu. Mahesabu yanaanza hapa na kila kitu huwa kinabadilika kwenye mechi ya 3, ya 4, ya 5 ndo balaa, ya 6 ndo balaa kweli kweli. Yes, kwa hiyo mimi nisingependa kuwa kwenye eneo la kusema tu mradi nikuridhishe, lakini kwa namna ninavyotazama hivyo ndivyo mahesabu yangu yalivyo.
Na hivi ndivyo
Na hata ikifika muda ambao nitaona Yanga sioni kifuzu, mimi nitakueleza bila wasiwasi wowote kwamba kwa mpira huu hawa waendi.
Yaani yule FAR Rabat anaanza kula dozi kesho kutwa hapo.
Kwa hata Singida na Azam nao unawaonaje Mnolela, tukiwa tunawatazama sasa kuelekea kwenye kuwatazama Azam wote wawili?
Wale nao wana makundi magumu.
Singida mbali, Simba tu hapa na kundi gumu.
Ona. Yaani unajua
Sema Simba kwa sababu amewahi kutuonesha, amewahi kuwa kwenye kundi gumu zaidi ya mara moja na kuna muda aliongoza, kwa hiyo watu wana ile kwamba amewahi kufanya, labda atafanya. Na tumekuwa na kawaida kwa wachambuzi wa mitandaoni huko kusema hii ndio Simba mbovu kwa hiyo kutokea kimataifa, afu inaenda robo. Hii ndio Simba mbovu inaenda robo.
Ya finali.
Hii ndio Simba mbovu inaenda finali. Kwa hiyo watu wanamtazama Simba kwamba ataenda na hii, ataenda na hii.
Na mimi ndio maana nilikuwa nataka kujua vipi kwa Singida na Azam.
Kama ule msimu wa Robertinho walipigwa mechi tatu zote za kwanza na hawa FAR Rabat walikuwepo kuja kuwapiga hapa hapa kwa Mkapa, unakumbuka? Mechi tatu za mwisho alibakisha na wale Waganda Vipers, unakumbuka?
Akapiga home na away wale
Alafu na Oloya wakaenda kule wakawapiga, wakarudi hapa wakawapiga tena, afu wakawamalizia Oloya 6.
Bypass.
Sawa, tunarudi mwanamichezo kwa ajili ya kuendelea kuwa nasi.
EFM.
Majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania tayari wamesharejea nchini Na watakuwa sehemu ya wachezaji katika wale ambao wamebakia wakati timu za taifa zilikuwa zikicheza kuwa kwenye safari hiyo ya siku ya kesho kuelekea visiwa vya Zanzibar. Lakini safari ya kesho itawakosa baadhi ya wachezaji ambao wao kwa mujibu wa ratiba wana majukumu ya mchezo mwingine kwenye mataifa yao. Kwa mfano, mchezaji kama Prince Dube, mchezaji kama Celestine Ecua, mchezaji kama Lassine Kouma, wote hawa watakosekana kwenye safari hii kwa sababu wana mechi ya kucheza siku ya tarehe 18 kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Lakini wachezaji hawa tumeshafanya maandalizi yote na maandalizi yameshakamilika in terms of logistic ya safari kutoka katika mataifa ambayo watakuwa wanacheza straight kutoka huko mpaka Zanzibar. Hawatapitia hapa Dar es Salaam, watakuja straight kwenye visiwa vya Zanzibar kujiunga na timu na maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo ukiangalia kimahesabu hapo tutakuwa na siku tatu. Tutakuwa na siku tatu, 19, 20 na 21. Siku tatu kwa timu yetu yote kufanya maandalizi ya pamoja kuelekea mchezo dhidi ya FAR Rabat.
Sawa, Ali Shabani Kamwe huyu akifafanua kuhusiana na safari ya kesho kwa Yanga Afrika kuelekea pale visiwani Zanzibar, na tayari tumefahamu aina ya wachezaji ambao watachelewa kujiunga na timu kwa sababu ya majukumu ya timu za taifa. Lakini je, inaweza ikaleta changamoto Kachero Abissai kwamba siku tatu za mwisho zile ndizo ambazo timu itakuwa kamili, lakini kuanzia kesho ni mwendo wa mafungu? Hii inaweza ikaleta stress kwa Yanga Afrika kushindwa kupata ushindi kwa FAR Rabat.
Siku tatu manake mechi tarehe 22 itakuwa Jumapili, 21 Jumamosi, 20 Ijumaa, 19 Alhamisi. Kwa hiyo ukichukua Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndio siku tatu.
Ndio.
Au unahesabu na siku tatu Jumapili?
Hapana. Hiyo si siku ya mechi.
Ni kuanzia Alhamisi.
Kwa maana yake Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, Jumapili kinapigwa.
Jumapili, Jumamosi.
Mechi sio 22.
Yanga Jumamosi.
Yanga ni Jumamosi, Abissai. Starehe hizi hapa.
Simba ndo Jumapili.
22 Jumamosi. Okay. Kwa hiyo tunazungumza Jumatano. Kesho kutwa.
Ndio.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi siku ya mechi. Kwa wachezaji ambao wanatoka Dube national team sio?
Ndio.
Nadhani zinatosha.
Zinawatosha.
Kwa sababu kwa muda huo vitu viwili tu wanavihitaji. Mapumziko ya safari.
Ambao ni siku moja unaua yote.
Alafu siku moja ui kwa kuto kufanya mazoezi, mazoezi mepesi ya kuondoa uchovu na kuandaa mwili kwa kupokea mazoezi mengine, kwa sababu siku tatu ni saa 72 zinatosha kucheza mechi ukisafiri.
Okay.
Alafu uzuri kama Dube ni mchezaji ambaye yuko kwenye timu tokea msimu uliopita. Kwa hiyo kuna vitu vya kuelewana na wachezaji wenzake anavyo.
Abissai umeanza bwana. Sasa Dube kuwa ndani ya timu kwa muda mrefu ndani ya Yanga ndo kuelewana na wachezaji.
Sasa
Wewe unaamini kaelewana na wachezaji wenzake ndani ya Yanga Dube?
sijasema kwanza, usiniongezee maneno, sijasema muda mrefu. Nimesema tokea msimu uliopita. Na anacheza na hawa hawa kwa 90%. Kwa hiyo yeye anahitaji mwili tu kuondoa uchovu, mpango wa kucheza, kuna vitu vingi vinafanana. Na hata hizo siku kama kuna kitu mwalimu anacho kipya, anaweza kajaribu kumpa na kikatosha. Kwa hiyo kwangu sioni hizo siku kama zina deal.
Kwa safi tu, hakuna kisingizio.
Ya, sioni kama kuna kisingizio. Umesema Dube?
Umesema kwamba
Kuna Dube wako watatu.
Dube, Ecua, Pacome hayupo. Kuna nani katajwa hapo watatu?
Sawa, hata ikue pia. Mara nyingi amekuta wenzake hapo kwenye session, yeye anakuja anacheza mechi zake second half, ana improve taratibu.
Inatosha pia kwa ikiwe.
Kikubwa watahitaji siku za kutoa uchovu tu. Basi. Lakini masuala ya mbinu, wote walikuwa na kocha mpya, huyu anajua kocha anachokitaka. Siku tatu zinatosha.
Mnolela unasemaje? Zinatosha ili tuondoke ama hazitoshi tuweke mada?
Zinatosha kabisa, nyingi sana.
Zinatosha eh? Sawa. Sasa kama zinatosha hizo siku tatu kwa ajili ya kikosi cha Yanga kufanya maandalizi ya kuwaua FAR Rabat, na kwenye kundi hili kuna Waarabu watatu, Yanga anabaki kuwa peke yake Mbantu.
Sasa wao wanasemaje Yanga Afrika kuhusiana na kile ambacho kinasemwa? Ni wasindikizaji tu kwenye kundi hili kwa sababu Waarabu watagawana nafasi mbili za juu. Ali Shabani Kamwe unasemaje?
Hawa Arabu watatu uliowataja hao watatu watajichagua wao mmoja wa kwenda na sisi kwenye hatua robo finali. Si watanii, we are more than serious safari hii kwenye Champions League. Watajichagua kama ni kutoka Morocco, kutoka Algeria, kutoka Misri, kama wataweka kikao wao, lakini nafasi moja ambayo Yanga tunaipambania, hiyo nafasi hatuwezi kuidondosha.
Haya, inawezekana Salum Ali Mnolela, kauli ya Ali Shabani Kamwe ikawa na uhalisia kwa kile ambacho tunaenda kukitazama, kwamba wale Waarabu wote wanaowatazama kwenye kundi la Yanga watachaguana wao yupi ambatane na Yanga Afrika.
Na Yanga.
Kama si Ahli basi ni FAR Rabat.
Yupo sahihi kabisa kabisa. Lazima kwanza, cha kwanza unavyokuwa wewe kiongozi wa timu lazima kwanza lazima uoneshe matumaini, uoneshe moyo, yani hata washabiki unavyokuja mbele unaongea kauli za kishujaa, hata mshabiki yule ambaye labda ana wasiwasi na yeye anapata nguvu akiamini kabisa kwamba sisi tunaweza, kumbe tunaweza kuvuka. Na mimi binafsi naamini hivyo kwamba Young Africa wana nafasi kubwa tu ya kuweza kuqualify. Unajua haya yote maneno yanakuja kwa sababu tu ya wale watu ambao walikuwa kwenye pot 3 na pot 4 ni Waarabu. Umeelewa? Na fomu ya FAR Rabat sasa hivi kwenye ligi yao. Hiko ndo kitu ambacho watu wengi wanatishika, lakini ukiangalia hata kwenye mizani na the way ambavyo wamepanga group, unaona kabisa zile timu 8 bora Afrika Yanga yupo. Umeelewa? Kwa sababu kulikuwa kuna timu 4 bora zikawa pot 1, zikaja timu 4 bora zingine zikawa kwenye pot 2.
Ndio. Tu.
Umeelewa? Kwa hiyo akaja pot 3 akina FAR Rabat na Kabylie 4. Kwa hiyo hata upangaji tu wa makundi unakuonesha kwamba Yanga anapewa nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele yeye na Al Ahly. Kwa hiyo
Kwa nampeleka pia hivyo Ahli na Yanga.
Young Africa mimi kwangu naona bado ana nafasi hiyo ya kuweza kufanya vizuri. Na Yanga siku zote kipindi ambacho watu wanamkatia tamaa au hawamuamini amini ndio vipindi ambavyo amewahi kutoboa. Unakumbuka na klabu Africain Belouizdad.
Historia sasa hiyo.
Unajua issue hapa kwa sababu wale wapinzani ni Waarabu wengi, lakini ukiangalia quality ya Yanga ya misimu hii sasa hivi karibuni Yanga Afrika na
Okay. Hebu nichagulie basi, jicho lako la nyama linamuona nani atambatana na Yanga, kwa sababu naamini Yanga ataenda Ahli ndo ataongozana nao.
Ahly ndo anaondoka naye.
Kachero, unasemaje kuhusiana na hili on paper na kwenye kinywa cha Ali Shabani Kamwe, Yanga tambatana na Mwarabu mmojawapo, lakini mashabiki baadhi wanaamini ni Waarabu pekee wawili wataongozana kati ya Waarabu watatu kwenye kundi la Yanga
Msimu wa Yanga, kipimo kwa Yanga kipo ndani ya michezo miwili ambayo wanaenda kucheza Novemba hii.
Novemba hii hapa.
Tarehe 22 na uwanja wake wa nyumbani wa Amani dhidi ya FAR Rabat ya Morocco, na tarehe 28 wakiwa ugenini Algeria dhidi ya JS Kabylie. Hizi mechi mbili ni kipimo cha kutosha kuweza kutoa taswira Yanga ikoje kuelekea msimu wa mashindano kwenye hatua zinazofuata.
Ndio.
FAR Rabat ni test nzuri sana, JS Kabylie ni test nzuri. Hizi mechi mbili zikiisha, Yanga itaweza kuiona imekaa mkao wa utayari au kutokuwa tayari kwa kiwango gani, kwa sababu ikitokea wafanye vizuri wanahatarisha nafasi ya kwenda robo, ikitokea wanafanya vizuri wanaweka matumaini ya kwenda robo finali, na morali hiyo itawasaidia kwenye michezo ya ligi inayofuata, kwa sababu kwa sasa hawana mechi ngumu za kuwaza sana, kwa sababu mechi ya Simba imesogezwa mbele huko ya ligi kuu mpaka mwezi Machi ya kwanza, afu ya pili mwezi wa tano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hizi timu ambazo ziko hapa mbele anaweza kuzicheza bila pressure. Kwa hiyo kwa mahesabu yangu naiona Yanga kwanza kunipa picha yao how far they can go kwenye hizi mechi mbili. Lakini turudi kwenye swali la Mnolela kwamba unamuona nani na nani. Mimi hapa nilipo na nilivyoitafsiri Yanga ni timu ambayo inajitafuta bado haijasettle.
Ah, Kachero, tafadhali bwana.
Kwa hiyo kwa timu ya namna hiyo huwezi kusema unafunga maneno imetoka au imeenda, ila ninachokuhakikishia wana mechi ngumu kabisa.
Kwa sababu ya performance ya wapinzani. Port amezisema Salum, lakini madaraja ya ubora wa ligi na ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa hizi timu tofauti. FAR Rabat baada ya msimu mpya 25 26 mashindano kuanza, kuanzia mchezo wa kirafiki ambao wamecheza mitatu, ukaanza michezo ya ushindani ya CAF kwa nia makundi, michezo yake ya ligi ya Morocco mpaka hapa tulipofika, imecheza michezo 15 ya msimu mpya, haijafungwa mchezo hata mmoja.
Hiyo timu gani hiyo?
FAR Rabat
Farabat.
Okay.
imeshinda michezo 10 na imetoa sare michezo 5.
Ahli vipi?
Ni unbeaten au FAR Rabat.
Sawa.
Kwa hiyo anakuonyesha ni mpinzani mgumu.
Na Yanga
Umeona?
Yanga kafungwa juzi hapa. Au hizi mechi za kirafiki hazihesabiki,
akafungwa na nani?
Na Yanga na Silver Strikers.
alifungwa na KMC.
Kwenye ligi.
Silver Striker Malawi.
Kwenye ligi is nice unbeaten.
Na huyu ni michezo yote sasa. Twende kwa National Al Ahly. National Al Ahly
Kwa tuliweke sawa, Yanga msimu huu sio unbeaten.
Kwenye ligi yani
hapana, Silver Strikers.
Kwenye mashindano yote.
kwenye mashindano yote sawa. Na timu za Bongo zinachomoa bwana, kwani zisifungwe mashindano yote?
Kwani timu hizi za Bongo Singida wamefungwa ipi?
Sasa si bado.
JS Kabylie amecheza michezo 13 tokea msimu mpya umeanza wa mashindano, sio? Yeye amefungwa michezo miwili, amesare miwili.
Ana huyu anapigika.
Michezo 8, michezo 9, michezo 8, michezo 9 ameshinda. Kafungwa miwili, kasare miwili. Kafungwa na Constantine mchezo wake wa mwisho wa tarehe 9, lakini amefungwa na Oram.
Huyo huyo ndo mwananchi atachukua alama 6 huyo.
Sasa JS Kabylie kwenye michuano ya kimataifa hajapoteza.
Huyo huyo.
Kwa hiyo huyu naye anakuja anakwambia anatoa game ya ushindani. Naenda kwa National Al Ahly, simemuulizia.
Au si watu wabaya kabisa hao.
Kwa hiyo hamna haja ya kwenda au?
Au haina haja hata kuwazungumza jina tu, hata
Yani,
Ah no, kuna haja ya kuwazungumza.
wabadilishe kikosi kizima.
kila mtu hapo anasema mimi na Ali. Yani hata ukimwambia Kabili anakuambia naondoka
Yaani kila mmoja anaanza na Ahli kwanza.
Mara ya haya basi kwa Al Ahly tuifanye iwe summary.
naye.
Yeah.
Tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2025 ndo mara mwisho wamefungwa na Pyramids.
Okay.
Tokea hapo hawajafungwa kwenye mechi 12 walizocheza, wamesare moja peke yake. Unaona performance.
Piga kituo.
Sasa nani
Kwa hiyo hiyo performance za wapinzani zinaniambia wana uwezo wa kushindana na Yanga.
anapita nani na nani ndo yeye aseme sasa.
Kwa kuona mwana nani na nani ili kundi.
Kwa hiyo swali si ndio kwa hivyo.
Mimi ukiniambia kwa status ya sasa hivi
Yeah.
bado, kwa sababu gani? Mechi mbili za Novemba tu, bado kuna mechi 4 zinakuja huko.
Kwa bado hujamuona. Kwa hiyo tuondoke na neno bado hujajua nani atapita lile kundi.
Yaani wapo ambao nawapa nafasi.
Nani?
Mmoja wapo ni Al Ahly.
Umeona sasa wa pili?
Wa pili na waacha wale watatu.
Ah, sawa.
Umeelewa? Kwa sababu
Bwana imeeleweka.
haya.
Bwana vipi kuhusiana na jezi sasa bwana Ali Kamwe? Muda ndo huu ndugu yangu.
Sasa ni rasmi niwatangazie mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans jezi mpya za Young Africans Sports Club kwa ajili ya michuano ya kimataifa zitazinduliwa na zitaanza kuuzwa siku ya Alhamis, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Alhamis insha Allah zitazinduliwa jezi na zitaanza kuuzwa.
Sawa. Jezi zinazinduliwa Alhamis. Mwananchi jiandae kupata jezi yako ya kimataifa bwana. Tujue mambo yanaendaje. Lakini unakitunza vizuri choo chako nyumbani, umeweka maji ya kunawa pindi ambako tokako kwenye choo chako, lakini unakifanyia usafi kila wakati, kimefunikwa safi. Kama unafanya hivyo, unafanya kweli. Mtu ni afya, tunza siri yako, usibaki nyuma. Mtu ni afya.